Tunaelewa kazi ya mfuko huu ni kuwatumikia Watanzania, na kazi kubwa imefanywa chini ya uongozi wa viongozi wetu wakuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi. Mfuko huu umekuwa ni mkombozi kwa Watanzania wanyonge maeneo mbalimbali, hasa vijijini. Umeleta hamasa kubwa, lakini umeleta faida kubwa na umesaidia katika jamii kwa sababu umefanikisha kusimamia vijana wetu wengi kurudishwa katika ile hadhi ya kupelekwa shule, lakini na kina mama kupeleka watoto hospitali. Lakini mfuko huu unatumia fedha nyingi za Watanzania. Tunahitaji tuendelee kuzilinda na kuzitumia ipasavyo, ili mwisho wa siku ile tija ambayo imekusudiwa na viongozi wetu wakuu iwe imekamilika. Naamini mna uzoefu mkubwa Tanzania, kila pahala mfuko huu upo. Ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umekuwa ni msaada mkubwa sana kuhakikisha kwamba Watanzania wanaendelea kunufaika na mfuko huu. Mimi ushauri wangu kwako pamoja na timu yetu hii yote ni kuhakikisha tunazisimamia vizuri fedha hizi, lakini tunazisimamia miradi yote ambayo inasimamiwa na mfuko wetu kwa maslahi ya Watanzania wote. Lakini jambo la pili ni kuendelea kutoa taaluma. Yako malalamiko ya baadhi ya watu, inapofika ule muda wa kutolewa wanahisi kama hawatendewi haki, jambo ambalo inaonekana ni kukosa tu taaluma ya malengo ya mfuko huu. Kuna mwingine anahisi yeye ana haki tokea mfuko unaanza, hata maisha yake yakibadilika kwa kiasi gani aendelee tu, lakini kumbe mfuko huu una utaratibu wake. Sasa kitu kizuri katika jamii yetu kuendelea kupeleka elimu, wakaelewa dhamira na malengo hasa ya mfuko wetu huu. Hii itatusaidia sana kupunguza malalamiko, lakini itatusaidia sana kuwaelewesha wananchi wetu, lakini itatusaidia sana hata wale watu ambao wanataka kuutumia mfuko huu kuzungumza vibaya hawatakuwa na nafasi, kwa sababu taaluma itakuwa imeenea Tanzania. Tunazo alama nyingi ambazo zinatokana na mfuko wetu huu. Ziko hospitali zinaendelea kutoa huduma, ziko shule zinaendelea kutoa huduma, na yako maeneo mengine mbalimbali ambayo yametekelezwa kwa usimamizi wa mfuko huu. Kwa hiyo ni kushauri sana, kazi hii inahitaji sana mashirikiano ya karibu kabisa, na pale panapotokea changamoto basi ni kukaa pamoja na wasaidizi wako wa pande zote mbili ili changamoto hizi ziweze kuondoshwa kwa haraka. Lakini naomba sana ukemee sana matumizi mabaya ya fedha hizi za serikali. Na mimi pamoja na wenzangu na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yote kwa ujumla, tukuahidi mashirikiano makubwa sana. Wewe pamoja na kamati yako yote, pamoja na mwenyekiti wetu wa bodi. Usiridhie wazembe wakaharibu. Usiwe na muhali kwenye kuchukua hatua panapoharibiwa fedha zetu za serikali. Watanzania wanautegemea sana mfuko huu, na Watanzania wamejenga imani kubwa na mfuko huu. Kwa hiyo lazima twende tukatimize malengo ya viongozi wetu, twende tukatimize malengo ya kuanzishwa mfuko wetu. Naamini tukifanya hivyo vizuri, basi kazi yetu itakuwa rahisi na tutaendelea kuwapa moyo viongozi wetu wakuu ili mfuko huu uweze kuendelea kwa thamani kubwa zaidi.